Kimsingi tunajadili taarifa ya utafiti. Kwa hiyo ni mjadala wangu unaendana na hiyo tafiti yenyewe. Na utafiti kimsingi unajaribu kutizama baada ya serikali kuondoa fedha zake kwenye akaunti za sekta ya mabenki binafsi na kuziweka Benki Kuu, athari zimekuwa nini? Utafiti huu ambao umefanywa na TPSF unaonyesha kwamba kwa kiasi fulani imefanya mabenki kutikisika, kupata matatizo kidogo ya fedha na kadhalika. Lakini sasa katika kwa maana ya uchambuzi, mimi sikufanya utafiti, mimi kuja hapa kama mchambuzi. Tunachosema ni kwamba hiyo inaweza kuwa ni mojawapo ya sababu. Lakini sababu ziko nyingi zinazoweza kufanya mabenki yani tuseme hii hali ya kutokuwa na fedha katika mabenki ionekane. Tukumbuke kwamba kwa mfano kumekuwepo swala la wafanyakazi hewa, linawezekana likaonekana kwamba jambo la juzi juzi, lakini hilo linapokuwepo, maana yake kwamba watu wanapopunguzwa kazi, ile mishahara ambayo ilikuwa ikipitia katika mabenki maana yake haipitii tena. Hicho nacho kitu ambacho kitakuwa kimepunguza fedha. Lakini tukumbuke pia tangu serikali imekuja kumekuwepo sana kubana matumizi. Na ni sawa kwa sababu ya nidhamu katika utumishi wa umma na kadhalika. Kwa hiyo kuna matumizi yamebanwa. Sasa na baada ya matumizi maana yake kuna fedha ambazo zimepotea, ambazo watu hawapati tena vipato, fedha za safari, fedha za mikutano na kadhalika. Sasa hivi tafiti zitakuonyesha kwamba fedha, maisha ya fedha katika akaunti maisha ya fedha ya mshahara katika akaunti yamekuwa ni mafupi sana kwa wafanyikazi wa umma, kwa sababu zamani watu walikuwa wanategemea tu mshahara wao, walikuwa wanategemea safari, mikutano na kadhalika. Lakini baada ya hizi nidhamu kuingiza na serikali kubana matumizi, maana yake sasa muda wa fedha kukaa katika akaunti mshahara unakuwa ni kidogo sana. Lakini ni vizuri pia tukaona mwisho wa siku kinachotokea hapa ni kwamba ilikuwa ni kwa muda mfupi sana, kwa maana ya kwamba nafikiri mabenki haya yalipewa ndani ya kitu kama juma moja majuma mawili hivi yawe yamehamisha zile fedha ziende Benki Kuu. Sasa kisera, na hapo ndio swala muhimu. Mwisho wa siku hapa ni kushauri, kwa sababu utafiti huu umefanywa ikiwa ni ombi pamoja na watu wengine, waheshimiwa wabunge. Ni kwamba ni vizuri tunavyofanya mabadiliko makubwa ya kisera namna hii ikawa ni shirikishi, wadau wakapewa muda wa kutosha wa kujiandaa, wakatoa pia maoni yao, na ni vizuri vile vile nafikiri tukawa tukifanya hizo mbinu shirikishi zitasaidia kuanza kuona athari ni zipi na tuweze kuziepuka. Tusisubiri mpaka tuone sasa hii tunaita crunch, tunachoona kwamba sasa fedha zimepungua katika mfumo ndio tuanze kusema nini hasa kilichotokea. Ingebidi iwe imeonekana tangu mwanzoni. Kwa hiyo hata wao wenye mabenki ingebidi kusema kweli tangu mwanzoni waombe, watafute namna, washirikishwe katika maamuzi haya.
Mimi naitwa Gilead Teri, ni mkurugenzi wa sera kutoka taasisi ya sekta binafsi Tanzania Private Sector Foundation. Kitu ambacho tumekifanya leo, tumefanya mkutano wa wadau baada ya kufanya utafiti. Tumefanya utafiti wa kufanya tathmini ya mwaka mmoja ya utekelezaji wa uamuzi wa serikali wa kuhamisha fedha zake kutoka kwenye mabenki binafsi kwenda kupeleka kwenye Benki Kuu ya Tanzania. Na utafiti wetu leo tumewakutanisha wadau hasa kwenye sekta ya fedha pamoja na wadau wa sekta binafsi ili kuzungumza yale ambayo tumeyaona kutoka kwenye utafiti wetu. Mambo mawili makubwa yanatokea. Jambo la kwanza ni kwamba tumeona umekuwa uamuzi mzuri sana kwa upande wa serikali. Serikali ilikuwa na fedha zake ziko, ni kama kuwa na mtu kuwa na fedha afu ziko kwenye mifuko tofauti tofauti. Kwa hiyo wameweza kuzikusanya kwenye akaunti moja, zimewasaidia kuona kiwango gani cha fedha wanacho, na kwa hivyo wakaamua kuzitumia hizo fedha kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo. Tunasikia sasa hivi kwamba tunajenga reli kwa fedha zetu, tunajenga flyovers pamoja na miradi mingi ya miundombinu. Yote hii ni kwa sababu serikali imeweza kuziona fedha zake zote kwa pamoja na kuzitumia vizuri. Lakini kwa upande wa pili tumeona kwamba mabenki mengi yamekuwa yakiwa na yanapata amana kidogo, na wengi wamekuwa wakipiga kelele kwamba hii imetokana na serikali kutoa fedha zake na nini. Kwa utafiti wetu umejaribu kuangalia humu ndani tuone changamoto na kuangalia namna gani tunaweza tukashauri serikali pamoja na mabenki yenyewe ili kuweza kuboresha mfumo wetu wa kibenki. Kitu ambacho tumekiona kwa upande wa serikali ni kwamba, kwa upande wa mabenki ni kwamba fedha za serikali kutolewa kwenye mabenki hakujaathiri mabenki kukopesha. Mabenki yanaendelea kukopesha. Kitu ambacho kimeathiri ni kwamba mabenki yameacha kukopesha biashara, baadhi ya biashara yamekuwa yanaenda kwenye maeneo ambayo wanaita risk free, ni maeneo ambayo wao hawaoni kama wanaweza wakapata hasara. Kwa mfano tumeona kwa mwaka mmoja uliopita kiwango cha fedha ambavyo mabenki yamekuwa akiwekeza kwenye hati fungani za serikali kimeongezeka kwa kiwango kikubwa tu. Lakini pia tumeona mabenki kati tu ya mwaka jana na mwaka huu kiwango cha fedha ambacho kinakopeshwa Kwenye mikopo ya mtu kwa mtu, mtu mmoja personal loans, pamoja na mikopo ya kibiashara ya uchuuzi ya kuuza na kununua yakiongezeka kwa kasi kuliko mikopo ambayo inakopeshwa kwenye kilimo na viwanda na sekta nyinginezo. Kwa hiyo unaona kwamba benki na yenyewe ina deadjust, inatoka kwenye kukopesha production inaenda kwenye kukopesha consumption. Kwa hiyo ni haya mambo ambayo baada ya kuona utafiti tumekaa na wadau leo tuangalie namna gani tunaweza tukashauriana, kwa sababu mikopo ya sekta binafsi kwenye biashara ni ya muhimu sana na ni muhimu ikaendelea kukua. Lakini je, ni changamoto gani za kisera, ni sera gani zifanywe zichukuliwe na BoT, ni mambo gani ambayo mabenki yenyewe yaseme, ni mambo gani ambayo wenzetu kutoka Wizara ya Fedha wanaweza wakatusaidia. Kwa hiyo tumekaa ili tuweze kuchanga mawazo na kuangalia ni namna gani tunaenda mbele. Nia ni kwamba tukuze na kuimarisha sekta ya kibenki, benki zikopeshe, makampuni binafsi yawekeze kwenye viwanda, tuweze kufika Tanzania ya viwanda, na tutakapofika Tanzania ya viwanda, mimi na wewe tutapata ajira, serikali itapata kodi, familia zitapata kipato na uchumi wetu utakuwa kwa pamoja.
Sawa, Profesa.